Sikuwa na expect.
Labda umelipa.
Eh, nimelipa.
Hai, mambo.
Habari yako?
Na umefika?
Eh, nimefika.
Hai.
Siku nyingi.
Niko poa.
Hata ndio nimewekwa hapo na bike.
Hai, umelipa pikipiki?
Eh, nishalipa.
Hii ni yako.
Eh, asanti. Eh, siku zingine nakujanga unirudishiange fare yangu.
Wewe wacha kunichomea hivyo.
Eh, ni ukweli.
He, pozi mzima ati sikulipangi, acha kunichomea.
Eh, unirudishiange fare.
Niambia lakini nimekurudishia leo.
Eh, umekuwa mrembo.
Niko poa.
Uko aje?
Karibu.
Habari ya maze.
Mzuri sana.
Nimekuja kuona Waingoo, nitampata wapi?
Waingoo yuko lakini atarudi leo.
Ai,
Ni ukuje baadaye.
kwani sija time vizuri?
Si ati huja time hakukua.
Oh.
Yeah.
So ningojea akuje.
Sawa, haina shida. Kai, ni customer. Susi, si niongee na hii customer kidogo tu nirudi.
Eh? Aya, ni sawa, ni sawa.
Hello. Hello.
Habari ya mrembo.
Nzuri.
Uko smart. Yaani umetengenezwa, umbo umeumbwa.
Kwani hujaiona msichana mwingine mrembo hii dunia mzima ndio unataka kuniambia?
Yaani nakwambia uso yako imenivutia.
Ngoja, hujaiona msichana mwingine mrembo ndio unataka kumaanisha?
Eh, we uko chonjo. Yaani uko hivi. Yaani hata kwangu siwezi nunua taa.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Wewe utakuwa unamulika kwangu. Ukipenda tu nipe namba ya simu.
Namba yangu unataka ya nini?
Si ndio tutaongea?
Tunaongea mambo gani?
Si vile wewe uko mrembo.
We, ni nini inaendelea hapa? Kuna nini?
Mi madhe hata alikuwa ananiomba namba.
Namba mmekuja kupeania hapa? Hapa ni lodging.
Alikuwa ananiomba namba.
Anaomba namba ya nini?
Ah, madhe.
Amekuja Waingoo ama amekuja hapa si lodging ya na wacha nikwambie, usiingie nyumba yangu aanze kufanya kama urespect hii nyumba yangu.
Ah, madhe, nilikuwa nimekuja kuona Waingo. Sijaomba, sijakuja mambo mbaya. Ah, madhe, nilikuja tu kuomba.
Si mate, simama na huko.
Ah,
Huwezi niambia ati mate mate. Hapa si lodging. Ungeenda huko chini ukatie wasichana na huko.
madhe, nilikuja tu kuona Waingo.
Si nyumba yangu ukaanza kufanya hivi.
Madhe mimi hata sikuwa na shida.
Nimekuja tu kuona Waingo madhe.
Hii si lodging.
Acha niende basi madhe.
Nishakukataza. Na siku ingine uheshimu nyumba yangu.
Madhe hapana, sawa sawa.
Naweza kugonga mpaka usangae wewe. Mwanaume hata una akili, adabu huna.
Sawa madhe.
Huwezi kuwa na adabu uende ukakatia wanawake na huko nje ati nyumba yangu.
Madhe mimi hata nimeshtuka, amekuja anakaa hapa chini anasema ati nimpee namba.
Sitaki hiyo ujinga mimi hapa. Hii si nyumba ya kukuja kukaa hapa wanawake na wanaume.
Mi hata nashangaa nampea namba ya tunaongea mambo gani?
Najua amefanya mpaka roho yangu sasa imeharibika na nilikuwa tu vizuri.
Pole pole, ulikuwa unasema mambo ya tulikuwa tunaongea mambo yetu.
Sitaki mambo ya huyu mwanaume. Nikasema mpata hapa siku ngine nampasua hiyo kichwa.
Tulia, tulia madhe.
Acha apepe hiyo kichwa yenye amepepa hapa. Tana akili.
Ulikuwa unasema mambo yetu, mambo yetu ulikuwa unasema gani?
Hata mpaka nimesahau. Mwanaume amefanya mpaka nimepanda Susi.
Mm?
Hapo nimekuita hapa na sijui ni nini. Nikakupate mahali kwenye umerandaranda. Siku moja nikakupate hivi. Hautainipenda kwa maisha yangu. Hautainipenda kabisa.
Aya, nimesikia madhe.
Nimekuambia na I hope umesikia.
Eh, nimesikia madhe.
Wacha tuache hayo.
Mm.
Anti yako ako wapi? Sina kuuliza kwani unainama nini?
Anti yangu hayuko, hajakuwa hii mtaa for the past one week, ametembea kidogo, amesafiri kidogo. Ulikuwa unamtaka juu ya?
Si ati nilikuwa na hope ingine. Hata sasa hivi unajua siwezi nini, pressure iko juu, siwezi ongea polepole.
Okay.
I hope unanijua.
Sawa. Eh, nakuelewa.
Kenye nimekuitia hapa ni nimefanya kazi hii kazi wiki yote na sijapumzika hata.
Mm. Mm.
Sasa nilikuita ukuje unifungulie job, mi nipumzika hata siku tatu.
Oh. Eh.
Nilikuwa nimechoka na huyu mwanaume amekuja ameniongezea, hata nasikia kuongea na nguvu.
Mm, sawa.
Nilikuwa nimechoka mara 5 tena ameniongezea mara nyingine 5. Imekuwa mara 10. Sasa nataka ufungue job, nilalalale hii wiki, alafu tutaongea hiyo mazingine.
Mm. Mm. Sawa, kazi mimi nitakufungulia, si unajua tukosanangi. Kama ni usafi nitafanya, kama ni customers nitawahandle, kila kitu itakuwa poa.
Lakini siku nyingine nisipate hiyo maneno kwa hii nyumba yangu. Unajua imeniudhi sana. Siku nyingine nisiaipata hiyo maneno kwa hii nyumba yangu.
Mimi hata sikuwa najua nakuja.
Amefanya, ameharibu heshima sana, heshima sana. Unajua sasa hii pressure haiwezi ishuka chini. Juu nimesikia vibaya sana.
Haya.
Acha nikupee funguo.
Pole kama umekasirika.
Acha nikupee
I apologize.
ufunguo unifungulie kazi, lakini nimechoka sana.
Eh.
Hata nimesikia vibaya sana.
Haya, ni sawa tu nitakufungulia kazi, hatuwezi kosana.
Sawa basi.
Eh, acha mi niende. Utulie lakini, tulia madhe.
Wewe fika tu salama, hata siwezi tulia saa hii.
Eh. Haya, sawa.
Haya.
Wakati mwema.
Sawa.
Yes my dear.
Hai, umefika?
Hey, nimekuja, nimekuja, nimekuja.
Hai.
Habari ya huku?
Tuko salama.
Mko fiti kabisa. Ah, nimekuja juu mzigo.
Hai, I hope.
Huku unaendeleaje?
Umeniletea nini? Hata sitaki kufungua. Nataka useme umeniletea nini?
Ah, nimeleta mizigo iko hapa ndani.
Ah, mizigo ina chini.
Ah, mizigo iko ndani. Huku kunaendeleaje otherwise?
Niko poa. Labda wewe.
Ai, mimi nimechoka. Hey, unajua Mombasa ni mwendo mrefu sana.
Kai Waingo, mimi nilikuwa na expect nazi.
Nazi.
Eh.
Ah, nazi unajua nilikuwa town. Sasa nazi iko huko, iko Likoni huko mpaka uvuke feri, sikukuwa na hiyo time.
Yaani huko kwote Mombasa kwote umepepana na unga.
Eh, si nimekuappreciate tunapenda kukula ugali.
Napenda kula ugali. Mimi Mombasa najua kitu ya kwanza hata kenye unaenda hivi kupiga mguu ni nazi na ni, si unga. Unga si tungenunua hata hiyo kwa hiyo duka.
Ah, nile unajua nimekuambia nilikuwa kazi, tulikuwa busy. Tukawa busy kabisa.
Wewe sema ukweli.
Nimekuwa Mombasa.
Wewe sema ukweli, leta receipt ya pasi.
Isiti ni? So unajua ni sisi ni kampuni kubwa tumetumikia magari za private.
Wewe jitetee tu sawa. Si unga tungenunua hata hii duka yenye uko huko. Mimi hata
Ah, wewe shukuru kitu yenye mtu amekuletea. Story gani yenye peleka unga tufanye shughuli nyingine.
peleka unga tufanye si mimi hata
Hata ungenichamushia maji ya kuoga. Acha kunipeleka story mingi.